Ndio.
Hakuna kitu mzuri kama kuamka asubuhi unapata baraka imekugojea.
Ndio. Kabisa.
Unajua Mungu wetu naye anapangiaga Mungu mtu mambo ya ndio unasikiaga Biblia inasema Mungu hushughulikia watu wake kama
Yes. Wamelala, eh?
wamelala, lakini si atushinde kwa usingizi.
Okay.
Hapana, si ya kwamba tulale uchukue sasa literally ushinde umelala.
Okay. Okay.
Hapana, ni kwamba anawazia watu mambo makuu hata wakati kwa usingizi mzito.
Okay. Wamekuwa usingizi.
Sasa najua mama amefurahi, lakini sasa unajua pesa ni fani, unasikia pesa imeenda Kakamega na unajua sasa pesa inafaa kwenda Central.
Yes. Eh.
Unajua kuna mahali unajua kuna mahali pesa unajua kuna mahali pesa direction ya pesa
Unasema pesa inafaa kwenda Central. Eh. Imekosea kidogo.
Central, unajua sisi ndio tunakuwa tunajua.
Eh.
Wacha nikwambie, unajua sisi Wakikuyu ni ule mtu anaweza fanya harusi asubuhi na jioni afungue duka.
Eh. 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 Eh.
Eh?
Oh my goodness.
Sisi na pesa hatukwagi mchezo.
Eh, harusi asubuhi, jioni kabisa.
Na jioni afungue duka. Mkikuyu hata akifanya accident, muende kumtembelea mkuu wa familia yote kwa hospitali, lazima atauliza mmeacha nani kwa duka.
Yes. Yes.
Sisi ni wale watu na pesa. I think tuliumbwa yes, unasikia hata ukikuja hapa Central, hata mama mzee umuulize tu, anajuanga.
Yes. Eh, eh, eh. Yes.
Mkikuyu hata kama hujaenda shule, as long as unajua kuhesabu pesa, we uko sawa.
Yes. Yes. Uko sawa. Okay.
Mkikuyu hata hakuwagi na story mrefu.
Yes.
As long as wewe unajua hata bibi ya Mkikuyu mkikosana tu, wewe usisi, unajua vile naonaga ati sasa Wajaluo ati unaona anachukua bibi yake anaenda kusemea sorry Mombasa ati sababu ama Diani ati kwa sababu amemkosea.
Yes. Eh. Yes. Yes. Ama Diani. Yes. Yes.
Sisi Wakikuyu hufanyangi hivyo.
Eh.
Unakosana tu na bibi yako, unapita bank unatoa 4,000.
Yes. Eh. Eh.
Ukifika nyumbani akuongeleshi, unaongeza kwa meza.
Eh. Eh.
Unajua sisi wanaume, unajua kama mwanaume amekasirisha bibi, unaendaka kama umeenda bedroom.
Eh. Yes. Yes.
Sasa sisi unapigishanga hivi na unaanza kuingia bedroom. Bibi anaangalia hivi, unasikia amekuuliza utaoga? Utaoga. Yes, leo ni TBT.
Leo ni TBT.
Leo ni ile siku ya kukumbuka ile mambo ili happen ama ile ilifanyika tukiwa kutoka utotoni hadi saa hii.
Eh. Ndio.
Although kuna watu wanaga memories.
Ndio.
Unajua kuna watu wa making memories. Unajua kwa hii maisha Mwakideu, ile lazima utengeneze memories.
Ndio. You must make memories. Ndio.
Sasa sijui kama Mwakideu wewe ushawahi jipata wrong side na mama yako.
Ndio. Eh, iko.
Ushawahi jipata wrong side na mama yako ukiwa kijana mdogo.
Eh, of course. Kabisa. Oh yes.
Sasa kwa sababu leo ni siku ya kukumbuka ile mambo tulikuwa tunafanya ukiwa mtoto, kama umekuja, memories ziko.
Mm. Ndio. Ndio.
Memories ni vile unakumbuka kwenu, vile mlizaliwa haukupata hata slippers.
Ndio.
Unajua kama ulipata slippers kwenu, baba yako labda alikuwa mwalimu ama chief ama veterinary, hao ndio hapo ndio ungepata viatu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Hapo ndio ungepata viatu.
Eh, ndio.
Unajua mimi nilivaa kiatu yangu ya kwanza nikiwa form 1.
Eh.
Yes.
Okay.
Kiatu ya kwanza kuvaa ni ile umekanyaga mchanga hadi ukivaa viatu unaweka mchanga ndani ndio ufeel comfortable kwa sababu umezoea kukanyaga mchanga.
Eh. Yes. Yes. Eh.
Sasa kuna siku
Yes.
ushawahi tumwa na mama yako kwa duka Mwakideu.
Ndio.
Sasa unajua anakwambia Mwakideu, nimekupatia shilingi 100.
Ndio. Ndio.
Uende ununue mafuta kuota, unga kilo na ununue nyama kuota,
Ndio. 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 Na hiyo siku ilikuwa ni kupima tu kila kitu.
na kupima kila kitu.
Very true.
Ile iko ya kupima kila kitu.
Yes. It's quarter, kilo, mkate nusu.
Yes, ununue sukari kuota, mkate nusu, nyama kuota na unga kilo 1.
Eh. Hivyo. Yes. Kabisa.
Sasa ukiwa kwa njia umeendesha ile gari yako, unaongeleshwa na vijana, unachanganyikiwa.
Eh. Yes. Eh, ndio.
Instead ya kununua vile ulipangiwa, wewe unanunua nyama kilo, unga kuota,
Yes. Eh. Eh.
mkate mzima, sabuni 4, ama unasahau.
Eh. Eh, ndio. Eh, ndio.
Sasa ile ilikuwa ina happen, makosa ni akupatie 50.
Ndio.
Akwambie uende ununue sabuni 3, ununue sabuni, tazama tu, nunua sabuni ya 10, ununue unga ya 20, chumvi ya 20, ulete.
Ndio. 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 Eh.
Ukifika kwa duka unaitisha vitu na mama yako alikuwa amekwambia vizuri sana, hakuna change.
Eh. Yes. Eh. Hakuna change, ni shilingi 50.
Hakuna change.
Ndio.
Unafika unafanya ka shopping vile ulitumwa na kwa mkono unabaki na 20.
Yes. Eh. Wa?
Unaangalia mtu wa duka unaona huyu ndiye fala.
Eh. Eh.
Mama aliniambia hakuna.
Hakuna change.
Wewe unaingia kwa kahoteli.
Eh.
Unapiga mandazi ngapi?
Mandazi matatu.
Mandazi tatu. Kwa sababu uliona mtu wa duka ndiye nini?
Yes.
Kwa sababu mama yako alikwambia hakuna change.
Ndio fala. Hakuna change. Eh.
Kupika nyumbani unaweka vitu hapo, umefurahi, unaruka mandazi, hata umebeba ingine.
Yes.
Mama yako anakuuliza, Mwakideu wapi chumvi?
Hapo ndo unajua maragwe ni mboga.